Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam ni tamko la kinabii. Tunao habari kuu ambayo inazungumza kila kona ya Dar es Salaam, ni habari ya tamko la kinabii. Watu wote wa Dar es Salaam, tukiwa kwenye mlima huu ambaye tumekuja kumtafuta Mungu kwa ajili yako, nataka nikukaribishe rasmi kwenye mkesha wa tamko la kinabii. Mkesha wa tamko la kinabii ni mkesha wa kutoka mwaka moja kuvuka kuingia mwaka mwingine. Nimekuwa kwenye mlima huu nikimtafuta Mungu ili nikitoka hapa nielekee kwenye mkesha wa tamko la kinabii, nitamke neno kwa ajili yako, na neno nitakaotamka juu yako hakika yatabadilisha historia ya maisha yako. Nataka nikwambie tarehe 31 kuanzia saa 2 ya usiku, nakwambia utamiliki kwa jina la Yesu, na Yesu yuko hapa na malaika wa Bwana watakudumia. Kumbuka, unapanda basi ya Tabata Segerea, unashuka kituo cha Darajani. Tayari saa 2 ya usiku mkesha unaanza, lakini toka asubuhi mlango wa kanisa utakuwa wazi. Shuka darajani, ingia ndani ya kota za sigara, utaona uwanja wa mpira. Angalia mwishoni ya uwanja wa mpira kushoto kwako, utaona kanisa la House of Prayer Center. Au unaweza kupanda basi ya Tabata Changombe au Tabata Segerea, shuka daraja, shuka Barakuda, ingia kama unaenda Tabata Changombe, kituo cha Kilimanjaro, ingia ule mtaa wa Kitas, alafu njoo paka mwisho mtaa, kunja tena kushoto, utaona kanisa la House of Prayer Center. Njoo kwenye mkesha wa tamko la kinabii
Tarehe
tarehe 31 kuanzia saa 2 ya usiku hadi saa 11 asubuhi. Tamka neno, tamka neno na Bwana atatamka neno juu ya maisha yako. Sema tamko la kinabii na Mungu akubariki. Shalom. Amen. Amen. Amen.